Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na mshambuliaji mpya Fiston Abdulrazak kuhusiana na swala zima la kuingia katika mgogoro na wanaosemekana kwamba ni mawakala ambao wanamsimamia yeye.
Mawakala feki.
Hao mawakala ni Heritage Soccer Agents ambao sasa hawa wanasemekana waliandika mpaka barua kwenda kwa Yanga, lakini mwisho siku wakapeleka madai yao mbali zaidi kwenye mamlaka za juu kabisa za soka CAF, FIFA huko.
Ndio.
Lakini Abdulrazak mwenyewe Fiston ameibuka na kukanusha taarifa hizo. Sasa mengi zaidi tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake.
Ni kwamba au majamaa ni matapeli. Hiyo karatasi nimeiona, baada ya hapo nime wa contact nikamwambia huyo mnaofanya ni utapeli huyo, na kama mnawafanyia wachezaji wengine hivyo basi mtakuwa hamwatendei haki, mtakuwa mfanye vizuri. Huyo ni utapeli, tena utapeli mkubwa. Baada hapo nilifika na block, ila baadaye mmoja wao akafanyaje, akaniandikia kwenye namba, kutumia namba nyingine, akanisalimia hi. Mimi nikamwambia mimi huwa sipendi ujinga, kitu mnachokifanya sio kabisa, hamnijui, siwajui, hatujawahi kukutana, hamjawahi kunipatishia dili yoyote, eti nikaenda hata basi at least nani trial, hata siku moja hamjawahi. Umeona? Isipokuwa wa jamaa, sijui miezi 5 iliyopita huko, kuna mmoja ameniandikiaga message, bwana, nataka tufanye kazi na wewe. Mimi nikamwambia eti tuna club Ulaya. Mimi nikamwambia mimi niko under contract, kuna maagent ambao natumika nao kwa sababu wako wane ni wa Egyptians. Umeona? So tuko nao mkataba wa miaka 3 na tunaishi nao tu vizuri, yani ni kama kaka zangu, yani siwachukulii kama agent tu, kwa sababu amenitreat vizuri kabisa kiasi kwamba yani siwezi kucomplain. Umeona?
Haya, Fiston Abdulrazak mshambuliaji wa Yanga kikanusha kuhusiana na hilo swala la hao mawakala ambao wamekuwa ni fake. Labda experience ya Job itakuwa kubwa zaidi kwa sababu pia yeye ni bwana wakala.
Yeah. Ndio.
Hivi vitu vina happen na mara nyingi sasa hivi inakuwa ni kama kuviziana baina ya wachezaji na mawakala. Tunaishi kama maisha ya kuviziana. Nani ataanza kumsaliti mwenzie? Imani imekuwa ni ndogo sana. Hususan kwa mpira wetu wa Afrika. Una matatizo, wachezaji bado hawajajua umuhimu wa kufanya kazi na wakala. Lakini mawakala nao wanakuwa wanapata shida kudeal na wachezaji wa ambao elimu yao juu ya swala la uwakala bado ni hafifu. Kwa sababu mara nyingi huwa wanafanya vitu vya tofauti na wanageukana mara nyingi. Sio mara moja, sio mara mbili. Nyote mmejaribu kusikia vitu kwamba kuna mchezaji alikuwa anafanya kazi chini ya agency fulani au management fulani, baadaye kamzimia simu, kafanya nini, vitu kama hivyo vina happen.
Yeah. Ndio.
Vinatokea mara nyingi sana. Kwa hiyo kama vile wako kwenye maisha fulani ya kutegeana na kufanya vitu kama hivi. Lakini kwa kesi ya Fiston unaona kabisa Fiston mwenyewe kaja mbele na kukanusha. Sijui aliyeandika ile barua ambayo ndo wanajiita Heritage Agency. Sijui alikuwa na lengo gani ya kuandika vile, lakini sometimes pia kuna wengine huwa wanatafuta pa kutokea. Kwa maana kwamba unatafuta tukio, upige tukio ili upate pa kutokea.
Yes.
Yawezekana ikawa ni kweli labda hakuwa na mkakati nao au mkataba nao au hakuwa akifanya nao kazi. Inawezekana. Lakini hata kama ingekuwa iko hivyo, kama labda Fiston alikuwa ana mkataba na wale au ana makubaliano na wale Heritage Agency na akaenda kusaini Yanga pasi mawasiliano au makubaliano kati ya Heritage Agency na Fiston, hiyo kesi isingehusu Yanga katika namna moja au nyingine, na wala isingeiathiri Yanga kwa namna yoyote, na wala Fiston asingefungiwa kuchezea Yanga kwa sababu hiyo, isipokuwa Fiston angeamuriwa kulipa kiasi cha fedha cha fidia kwa hii agency yake ambayo kama alikuwa yuko nayo na mkataba nayo.
Ndio. Inamsimamia.
Kwa hiyo isinge affect kwa namna yoyote usajili wake kwenda huko, isipokuwa yeye ndo angewajibishwa kuwalipa wale fidia ya kukiuka makubaliano ya kimkataba.
Okay.
Kwa kuna wengine labda walikuwa wanahisi ingewezekana kwamba labda Fiston afungiwe afenyeje, au labda Yanga amejihusisha kufanya janja janja na vitu kama hivyo, no way out. Kwa sababu Yanga inaweza kama approach mchezaji kama kawaida, bana, tunataka tufanye kazi na yeye, ndo yuko ana mandate ya kusema mimi nafanya kazi na management fulani, mimi niko chini ya mtu fulani, kwa chekiana na watu fulani ili tumalize jambo hili. Kwa kama yeye mchezaji amesema mimi sina makubaliano na mtu, sifanyi kazi chini ya mtu yoyote, hiyo haiingiliani chochote.
Kwa mfano tu umeelezea vizuri sana na nimekusikiliza. Dick Job, Mimi namuhitaji, alafu na kuruka wewe. Naenda kuzungumza na mchezaji na klabu husika.
Mchezaji, yes.
Wewe ambaye unamsimamia hapo, nafasi yake inakuwa vipi?
Mimi kesi yangu inakuwa ni mimi na Dickson.
Ah, okay fine. Nimekusoma.
Umekaa sawa sawa.
Ya nimemwelewa.
Au Nasri Khalfan una cha kuongeza?
Hamna, kamaliza wakala.
Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Inawezekana siku za usoni ndugu yangu na wewe ukawa unataka kuwa wakala, kwa hiyo kuwa makini, haya mambo huwa yanatokea sana.
Sawa sawa, tuko vizuri na tunakwenda vizuri eh?
Yes, kabisa. Tutoke hapo sasa na tupepee mpaka kwa Azam FC.